Leadership for women that the country so much requires.
Na wanachama wa chama cha wahudumu wa afya yani KMPDU wameandamana hadi katika bunge la Seneti kuwasilisha malalamishi yao kwa waziri wa afya Deborah Barasa ambaye alikuwa akihojiwa na kamati ya bunge la Seneti kuhusu afya. Wanachama hao wametishia kugoma kuanzia leo wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao, kukosa bima ya matibabu na kutotekelezwa kwa makubaliano waliotia saini na serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Wanataka madaktari wanagenzi kulipwa kulingana na makubaliano yaliyotiwa saini na kupandishwa vyeo pamoja na kulipwa kwa malimbikizi ya mishahara na marupurupu yao.
And then they're honored by paying the interns who are currently working. But we saw some wild thoughts that they think they can reduce that wages again to 40,000. This time, they're not reducing it to 70. This time, they say they're reducing it to 40,000. They're saying that PEPFAR funds and Trump funds have stopped. Therefore, the only thing they can reduce is intern salaries from whatever it was to 6, then to 70. Now, this time, they want to take it to 40. We can't allow that. Secondly, they have decided to reduce the budget for the ministry by 73 billion. And instead, they have increased the budget for treasury, for parliament. They've increased the budget for state house. They've increased entertainment budget. So we are saying, when you touch the wages of intern, you've touched every doctor in the country.